Na mwisho mechi ya Liverpool na Manchester.
For those who are here, if you like entertainment,
Kwa wale ambao wapo hapo, kama unapenda burudani,
attend tomorrow's match
hudhuria mechi ya kesho
between Manchester and Liverpool.
kati ya Manchester na Liverpool.
That's what entertainment is for.
Hiyo ndio burudani ipo kwenye hiyo mechi.
So be there.
Kwa hiyo uwepo hapo, angalia mechi,
Watch the match. Yes, watch the goals.
angalia magoli
And enjoy, be entertained.
na uburudike.
Are you here?
Amen.
So I'll prophesy tomorrow.
Kwa hiyo nitatabiri kesho.
When is the time for the match?
The Manchester United match is 7:30 p.m.
Oh, half an hour, half hour, 30 minutes after the Simba.
After the match of Simba. Yes.
Okay. After kickoff of match between Simba and that nameless team.
Yes.
Okay. So that too, I don't have a prophecy for Manchester and Liverpool. I don't have a prophecy right now.
Kwa hiyo sina unabii sasa hivi,
But I will say something tomorrow.
ila nitasema kitu kesho.
And of course, I'll do my best for it to be as early as I get on the pulpit.
Kwa hiyo nitajitahidi nifanye mapema iwezekanavyo nitakapopanda tu madhabahuni.
Yes. So whatever it is, I will be shown.
Kwa hiyo chochote nitakachoonyeshwa ndicho ninachokisema.
That's what I say. Whether it is the scoreline,
Kama ni matokeo
or who is winning, or both, whatever it is, or how many goals are going to be there.
au nani anashinda au vyote au kutakuwa na magoli mangapi,
Yeah, so that's what will be there.
ndicho nitakachokifanya kesho.
So as of now,
Kwa sasa
we are wishing good for Simba.
tunawatakia mema Simba.
And
Just for a few seconds.
hallelujah.
Amen.
As much as it is a good thing to speak well for, these are both red teams,
Na hizi ni timu zote nyekundu
and it's a good thing to speak well.
na ni njema kuwatamkia mema.
These are like going together in the same direction.
Hizi ni kama zinaelekea kwenye mwelekeo mmoja.
And when I looked yesterday,
Na nilipotazama jana
I could even see a certain hope coming up
niweza hata kuona ni kuna kama tumaini fulani nainuka kwa ajili ya suluhu.
for a draw. But the home team
Lakini timu ya nyumbani
is utilizing its chances.
inatumia nafasi zake vizuri.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So they really don't want to walk alone.
Kwa hiyo ni kweli hawataki kutembea peke yao.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So for those who are really
Kwa hiyo kwa wale ambao kweli
looking at this thing
wanatazamia hichi kitu
between Manchester and Liverpool,
kati ya Liverpool na Manchester United,
it was a thing that is going like this.
ni kitu ambacho kilikuwa naenda hivi sambamba,
But then these strikers
ila washambuliaji
can be very demanding.
wanaweza sasa kuwa ni watu wa kuwa na agizo mengi.
So as much as, I'm finding it, I see the strength of Liverpool,
Kwa hiyo naona ile uimara wa Liverpool,
but I see how Manchester is not giving up.
ila naona pale Manchester United hakati tamaa.
Are you getting it?
Amen.
I saw it well.
Niona vyema.
And goals are there.
Na magoli hapo.
There is a goal there.
Kuna goli pale.
But Manchester are not settling down.
Ila Manchester hawatulii.
So as far as I have seen,
Ila kwa umbali ninavyoona
it's like this thing is coming and going.
ni kama hichi kitu kinakuja na kwenda.
There is a little response from Manchester is responding,
Kuna kama mwitikio kutoka kwa Manchester,
but stay with Liverpool.
ila bado nabaki sawa na Liverpool.
I'm not going to dismiss them.
Kwamba sitawafutilia mbali Manchester.
I'm not going to dismiss Liverpool's win.
Sitaenda kufutilia ile ushindi wa Liverpool.
Listen, for the first time I've used names of teams.
Sikiliza. Kwa mara ya kwanza nimetumia majina ya timu.
Not first time actually.
Sio mara ya kwanza.
I don't use colors here.
Ila mara nyingi hapa situmii rangi hapa.
So Liverpool going ahead.
Kwa Liverpool
So far, as much as I've seen, I've watched yesterday,
kwa umbali nilioangalia jana
it was on Manchester to try and recover.
ni kama Manchester anajaribu sasa kurudi.
So based on what I've seen,
Kwa hiyo kujua nilichokisema,
we are not walking alone so far.
kwa hiyo tutembei peke yetu mpaka sasa.
Hallelujah.
Amen.
Yes. That's a strong team, Liverpool.
Hiyo ni timu imara Liverpool.
Yes, so if I had Manchester fans,
Kama kuna washabiki wa Manchester United, unaweza kujaribu kidogo,
we could try a little bit. Yes, to pull something like in Manchester City.
kujaribu kufanya kitu kama kile ulichofanya kwenye mechi ya Manchester City, ila sioni kitokea.
But I don't see it happening. So what we're going to do,
Kwa hiyo tunachoenda kukifanya,
Is we are going to dismiss it
Kama tunaenda kuifuta
and saying,
na kusema
as they were going equal,
walipokuwa wanaenda sambamba,
and this is pulling and this is pulling,
huyu anavuta na huyu anavuta,
and Manchester is coming hard,
na Manchester naye anakuja kwa nguvu,
we are going to put it an L.
tunaenda kuweka kama L.
The L team.
Hii timu ya L
We are going to give them their own thing.
tunawapa kitu cha kwao.
So it's really important that you understand what I'm saying.
Kwa hiyo ni muhimu sana ukaelewa ninachokisema,
Regardless of how the match will start,
licha ya kwamba namna gani mechi itakavyoanza,
the fight will go to that climax.
pambano itaelekea kwenye mwisho huo.
Hallelujah.
Amen.
So we are done with that one.
Kwa hiyo tumemaliza na hilo.
So as far as I have seen, that's what I can give people online.
Kwa umbali nilichokiona ndio hicho nilichoweza kuwapa watu ambao mnatazama sasa hivi.
That's all I have seen.
Ndio hicho tulichokiona.
So if you can work with that, it's going to be good.
Kwa hiyo kama unaweza kutendea kazi hilo itakuwa vyema.
Yeah, last night I tried to give a thing of 1-3, 1-3.
Jana usiku nilijaribu kuona kitu kama 1-3, 1-3.
But things can happen, like in Arsenal.
Ila vitu vinaweza kutokea. Kama mechi ya Arsenal.
I saw a 2-1, but one goal was cancelled.
Niliona 2-1. Ila mechi moja ilifutwa.
One goal was cancelled.
Mechi goli moja lilikataliwa.
So sometimes you see it and then the next minute you see VAR doing things.
Kwa hiyo saa zingine unaweza kaona goli ila unaona VAR kama inabadilisha.
So that's it.
Kwa hiyo ni hilo.
But in terms of goals, there is a goal there.
Ila kwa kusema kuongelea magoli, magoli hapo.
So I'm done with that thing.
Kwa hiyo nimemalizana hilo.
So enjoy that match. It's going to be entertaining.
Kwa hiyo furaha hiyo mechi itakuwa burudisho zuri.
And for those who are Liverpool here, do you have Liverpool here?
Kwa wale mashabiki wa Liverpool hapa, kuna mashabiki wa Liverpool hapa?
Manchester. No Liverpool.
Hakuna mashabiki wa Liverpool.
Oh, it's good. Okay, so we are done.
Basi tumemaliza.
Ha, turudi tu. Tulikuwa tunapumzika kwenye neno kidogo.
Na that is the show.